Zanzibar, mtu yote ambaye amewahi kuishi Zanzibar atakubaliana na mimi, kuna Mji Mkongwe, kuna msikiti unaitwa msikiti wa Mji Mkongwe uko Forodhani Zanzibar. Huu msikiti, mmoja wa maimamu waliokuwa akifundisha miaka ya nyuma, alikuwa akifundisha shekhe mmoja alikuwa akiitwa Sheikh Haidar. Sheikh Haidar katika darsa zake za miaka ya nyuma, mimi story nilisikia kwa mufti aliyefariki Sheikh Isa Shaban Simba. Baba yake Sheikh Haidar alikuwa na darasa za kufundisha majini ndani ya msikiti.
Kwa maana majini yanakuja kusoma.
Majini anakuja kusoma Qur'ani, na yeye alikuwa anafundisha majini Qur'ani, wanasikiliza Qur'ani, majini wanasikiliza.
Wanakuja kwenye umbile gani sasa?
Kwanza walikuwa hawaonekani, ila shekhe alikuwa akisikika anajibu maswali anayoulizwa. Sio nimeeleweka sawa sawa? Kaulizwa swali, unasikia anaulizwa, anajibu swali, majibu yanakuja, sema nimesikia kwa ndugu yenu jini hapa ameuliza swali fulani, anauliza anajibu. Na darasa hizi alikuwa anazifanya baada ya sala ya alasiri siku ya Alhamisi, ndo darasa zilikuwa zinafanyika. Hakuna mtu wa Zanzibar wa kale atabisha tukio hili, hayupo. Swali linakuja, huyu shekhe alikuwa anawafundisha majini na majini wanasoma Qur'ani. Huyu shekhe alikuwa mshirikina? Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kabla ya kushushwa kwa surati Jini, iliposhushwa Suratu Rahmani, Mwenyezi Mungu katika